Mheshimiwa mgeni rasmi, sensa ya mwaka 2012, miaka 10 iliyopita, wilaya ya Makete ilikuwa na watu 97,266. Nakumbuka tumefanya sensa mwaka huu tarehe 23 Agosti. Matokeo ya sensa yale bado hayajatoka kwa maana kwa ngazi za chini, wilaya na halmashauri. Lakini kwa mujibu wa projection zetu au maoteo yetu, Makete itakuwa na watu wasiopungua 126,000. Tuna project hivyo au tunakadiria hivyo au tunaotea hivyo, pengine inaweza kuwa zaidi kidogo au pungufu kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1961 wilaya ya Makete ilikuwa na shule za msingi 13. Leo tunapozungumza miaka 61 ya uhuru, wilaya ya Makete ina shule za msingi 105. Katika hizo shule za msingi 102 ni za serikali na 3 ni za taasisi binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa elimu sekondari, mwaka 1961 kwa maana ya uhuru ulipokuwepo kipindi hicho, kulikuwa hakuna shule ya sekondari hata moja wilaya ya Makete. Lakini leo tunapozungumza hapa miaka 61 baada ya uhuru wa Tanganyika, tunazo shule za sekondari 20 za serikali zipo wilaya ya Makete. Lakini vile vile kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka 1961 tunaambiwa kwamba hakukuwa na huduma ya hospitali wala kituo cha afya wilaya ya Makete. Lakini baadaye sasa zikazaliwa zahanati 13 na nyingi zilikuwa zinamilikiwa na taasisi za dini, hasa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT, na zimetajwa hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya: Maliwa, Ukwama, Kijombo, Matamba, Lupalilo, Ipelele, Luwumbu na Ikuo. Na kwa upande wa serikali kulikuwa na zahanati ya Sunji, Lupila, Magoe, Bulongwa, Tandara, kitu kama hicho. Kwa sababu taarifa naomba tutapokuwa tunachangia pengine tunaweza tukasahihisha, kwa sababu ni taarifa ambayo tunazo hapa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa ninapozungumza hapa miaka 61 iliyopita, tunavyo vituo vya kutolea huduma 64 vinavyofanya kazi, ambapo vimegawanyika katika hospitali 3, ambapo 2 ni za mashirika ya dini na moja ni ya serikali. Tunavyo vituo vya afya 9, na kati ya hivyo vituo viwili vinamilikiwa na mashirika ya dini na 7 vinamilikiwa na serikali au vinaendeshwa na serikali. Na kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya maeneo mbalimbali yakiwemo Mfumbi pale tumeanza ujenzi wa kituo cha afya cha Mfumbi, Mbalache kule tunajenga kituo cha afya. Lakini vile vile katika hospitali ya wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapozungumza hapa leo, tuna jengo linaitwa EMD, inaitwa Emergency Medical Department, jengo la wagonjwa wa dharura kwa ajili ya kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa wanaofika pale kwenye hospitali ya wilaya. Katika upande wa maji, mwaka 1961 huduma ya maji ilikuwepo katika vijiji viwili tu, kwa maana kulikuwa na miradi miwili tu katika wilaya nzima ya Makete. Lakini kwa sasa tunapozungumza, huduma ya maji imewafikia wananchi wa Makete kwa asilimia 90.1. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa yamefanyika katika sekta ya maji, na kwamba changamoto ndogo ndogo zilizopo zinaendelea kufanyia kazi, na hatimaye sasa tunatarajia kwamba asilimia 100 wananchi wa Makete wawe na maji. Umeme, mwaka 1961, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la umeme, nishati ya umeme haikuwepo kabisa Makete kwa taarifa tulizo nazo. Lakini leo tunaambiwa kwamba kati ya vijiji 93 vya wilaya Makete, vijiji 56 vina umeme. Vijiji 56 kati ya vijiji 93 vina umeme. Kati ya vitongoji 455 tulivyozungumza, vitongoji 131 vina umeme. Jitihada zinaendelea umeme wa REA kwa maana ya kusambaza umeme katika vijiji na vitongoji vyote, na ndiyo azma ya serikali kuhakikisha kwamba vijiji vyote na vitongoji vyote vinakuwa na umeme.